Asante dadangu Zamaradi, naibu mkurugenzi wa habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa ndugu yangu Kadio, wanahabari, ndugu zangu wananchi, nichukue fursa hii kutoa tamko rasmi kwamba tarehe 9 mwezi huu, mwezi ujao wa Disemba 2019, kilele ya maadhimisho ya siku ya uhuru, miaka 58 ya uhuru wa Tanganyika na miaka 57 ya Jamhuri, imeamuliwa ifanyike mkoa wa Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Kubwa ndugu zangu ni kwamba hili ni tukio la kihistoria. Kama mnavyojua, tokea tumepata uhuru, tukio hili limewahi kufanyika mara moja tu nje ya Dar es Salaam mwaka juzi kwenye pale Dodoma, alafu na mwaka huu sasa Mungu akitujalia tarehe 9 hiyo mwezi wa Disemba, manake mwezi ujao 2019, litafanyika mkoa wa Mwanza. Kauli mbiu ni miaka 58 ya uhuru na miaka 57 ya Jamhuri, uzalendo, uwajibikaji na ubunifu ni msingi wa ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Niseme tu sherehe hizo kama ilivyo kawaida zimechukua sura ya kikanda kwa sababu ni mara ya kwanza. Kwa hiyo ndugu zetu wa mikoa ya Kagera, Geita, Shinyanga, Simiyu na Mara tumeungana pamoja kutengeneza ratiba ambayo kutakuwa na shughuli mbalimbali na viongozi mbalimbali watahusika wa kitaifa na wa ngazi za mikoa ili kusherehesha wiki hiyo nzima, kuanzia tunategemea tarehe 2, tarehe 3 kwenye mikoa yote ya kanda ya Ziwa kutakuwa na matukio mbalimbali. Siku ya tukio kutakuwa na mambo mengi. Gwaride la uhuru kama mnavyojua, ambalo linafanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kama ilivyo utamaduni, lakini vikundi mbalimbali vya sanaa, kwaya vitahusika. Miongoni mwa wanaotarajiwa, kwanza Mheshimiwa Rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi na vikosi vyetu vya ulinzi na usalama, ndiyo atakaye kuwa mgeni rasmi atakayetuongoza. Lakini anategemewa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwepo. Tunamtegemea Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa awepo. Rais wa Serikali ya Mapinduzi wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Ali Mohamed Shein atakuwepo. Tunategemea viongozi wastaafu, maraisi na mawaziri wakuu kuwa kati ya waalikwa kwenye tukio hilo. Mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali, mabalozi, wawakilishi wa nchi mbalimbali walioko nchini na ambao wako nchini. Vile vile tunategemea wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi mbalimbali wa kisiasa, wa kijamii, wa kidini kuwepo kwenye tukio hili. Na tunategemea ushiriki mkubwa sana kutoka mikoa ya kanda hii na mikoa mingine nchini. Kwa ndugu zangu, kutakuwa na shughuli zingine nyingi kwenye wiki hii, makongamano. Tunategemea kutakuwa na kongamano la wanafunzi na vijana na wadau wengine pale Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustini tarehe 6 mwezi wa 12, ambako kutakuwa na wazungumzaji mahiri kwenye mada nyingi zinazoendana na kauli mbiu, lakini vile vile kuzungumzia maendeleo na hatua ambazo nchi imepiga tokea mwaka 1961 mpaka leo hii 2019. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na tuseme tu kwamba tungeomba vyombo vya habari Kwa umoja wenu na kama ilivyo ambavyo mmekuwa mkifanya wakati wote, tushirikiane, vya mkoa wa Mwanza, vya kanda ya Ziwa, lakini vyote vya kitaifa, tushirikiane kwenye kulitangaza tukio hili la kihistoria, lakini na kutoa taarifa mbalimbali zenye kuhusiana na historia ya uhuru na jamhuri yetu. Kwa hiyo tunategemea sana vyombo vya habari, kama ambavyo wakati mwingine mmefanya mambo makubwa sana kwenye michakato yote ya kimaendeleo katika nchi yetu. Tunategemea na kwenye tukio hili wanahabari na vyombo vitalibeba tukio hili kulitendea haki. Lakini vile vile tuombe, kama ambavyo nimeshawahi kutoa tamko, wafanya biashara na wadau wengine kwenye mkoa wa Mwanza kama eneo la tukio, haswa kwenye jiji la Mwanza na manispaa ya Ilemela, basi tutumie fursa hii kuendelea kuwa wakarimu, kuhudumia wateja, lakini kwenye mahoteli tuweze kutoa huduma stahiki na kutoa picha chanya kwa mkoa wetu ambao tumepewa heshima hii kubwa ya kipekee. Lakini vile vile tungeomba tushirikiane wananchi wote, kila mmoja kwa nafasi yake, katika kudumisha ulinzi na usalama ulioko ndani ya mkoa wetu. Mkoa wetu ni salama, ni shwari, lakini sasa kutakuwa na wingu na ongezeko kubwa la watu kwenye wakati huu kama ambavyo tayari mmeshaona. Kwa hiyo wote tushirikiane. Nchi yetu na sera yetu ya ulinzi na usalama inasema jukumu la ulinzi na usalama ni la kila mwananchi mzalendo Mtanzania. Kwa hiyo si la vyombo tu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo ningeomba wote kwa pamoja tushirikiane. Vyombo vyetu viko timamu, lakini vinategemea ushiriki wa kila mwananchi katika hili. Lakini la nne vile vile ambayo ningependa kulisisitizia ni kuweka mazingira yetu katika hali ya usafi na unadhifu. Ongezeko la watu, lakini mji wetu umekuwa safi, lakini ingekuwa vyema, si kwamba nasema sisi hatuna usafi au unadhifu, lakini ni utamaduni wetu tu. Kunapotokea sherehe kwenye nyumba, usafi unaongezwa kidogo. Kunapotokea tukio kubwa la heshima, basi tunasema tunajipanga vizuri zaidi kwenda na heshima ya tukio husika. Kwa hiyo mimi ningeomba wadau wote, wananchi na kila mmoja wetu basi ajitoe, ashiriki na achangie katika kufanikisha tukio hili. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, niseme wanahabari mnafanya kazi kubwa na tunawategemea kwenye kipindi hiki cha takriban wiki mbili tatu zijazo, taifa litapata taarifa hizi na hata nje ya mipaka ya nchi yetu. Nawashukuru sana ndugu zangu.